Njoo kinyume nyume. Kaa chini wewe. Kaa. Jiangalie. Utafinywa na wachawi himaya hii. Nini shida? Kaza sauti hapa kwa mganga. Utafinywa na wachawi himaya hii. Toka kaa mwiko. Nini shida? Kwa hiyo anakusumbua. Kwa hiyo mchawi nini hapo wenyewe? Kwa hiyo Mpemba anakupenda au hakupendi? Ana heng heng. Sasa weka 150,000 hapo wenyewe, tukufanyie machungungungu tayari. Jiangalie wewe, mweupe kama chungu cha mganga. Ndo huyo, ndo huyo, jiangalie, ndo huyo Mpemba, ndo huyo, jiangalie wewe. Sasa kwa usiku wa leo utabidi ulale na mimi. Jiangalie wewe. Chogo kamwe, chogo, jiangalie wewe. Tatizo nyiwe wa Bongo hamnaga saa nyingine shukrani. Nimemwambia alale kwa mimi usiku mmoja tu, kakataa.
Sawa mganga Mwakatobe.
Itaisha tu.
Tayari.
Habari yako? Ngoja kwanza, ngoja. Shida nini bwana? Mbona uko hapa? Mbona uko hapa muda huu? Unaenda wapi sasa? Ngoja. Subiri kwanza, subiri. Unahitaji msaada wa aina yoyote? Basi usijali, usijali. Naweza kuchukua nikupeleka nyumbani kwangu, sawa? Ukapumzika kidogo, sawa? Usijali, usijali. Hali za kawaida. Kawaida, kawaida. Oa Chodi. Oa, sikia mwanangu, sikia. Sikia. Mtoto kaja. Yupo geto mpaka muda hapo ninapokuambia. Sikia, msitoe chunya, msitoe nani? Mangirosho chapwa. Oa, yupo geto wanangu, bali oa, bali haraka. Oa, poa, chapu na sikiza yenyewe. Yupo geto babu, kimbia chapu, chapu poa.
Haya ndio malipo. Mara nyingi tunapata misaada isiyo rasmi kwetu, lakini mwisho wa siku tunakutana na hichi kilichonikuta. Kuna watu wana imani tofauti juu ya maisha tunayopitia. Leo hii mimba yangu imekuwa tiba kwa mtu mwingine. Wangapi walikutana na changamoto kama ya kwangu? Wakati fulani nilisikia tu hadithi kwa watu wengine, ila sikutegemea kama mimi leo imenikuta. Tazama mwanangu, hivi nitamkuta yuko salama kweli? Hii hali imenikuta leo jamani. Kuna wengi wamekutana na changamoto kama hii, hususan kwa sisi wenye vitumbo kama hivi. Oh Mungu wangu, ni bora nife mimi mwanangu hawe hai. Ni kweli nitamkuta salama? Wacha nikajaribu pengine, huenda mji umenifunza. Nilitegemea kupata mtoto, lakini sijui kama nitamkuta salama. Mungu wangu, naomba unisaidie. Tazama sasa, mimi naenda wapi leo? Msaada umekuwa ni matatizo kwangu. Tazama mwanangu, si ajabu anakaribia kutoka sasa. Mungu nisaidie, ni nani wa kuniokoa tena? Tazama, msaada wa kwanza leo umekuwa mateso kwangu. Wapi naelekea? Hii ndio Dar es Salaam bwana. Kuna watu wanatuwazia tofauti na tunavyowaza. Vijana wenzangu na wasii katika hali kama hii, huenda kesho yakakukuta kama wewe. Sio kila msaada ni salama kwako, mengine ni mpango wa shetani, na hatimaye kwangu umenifikia. Nitarudi kuwamalizia nini kilichoendelea.
Ndugu zangu, ninawahusia hakika msidanganyike kwa mazungumzo mabaya, kwa maana huharibu tabia njema. Mimi mwenzenu nilikuwa na tamaa ya kuwa tajiri, leo yamenikuta haya, baada ya kudanganya kuwa nikilala na mjamzito, baada ya kumbaka nikitoka hapo nitakuwa tajiri, lakini leo yamenikuta haya. Enyi vijana wenzangu, enyi vijana wenzangu, ninawasihi, ninawaomba tafadhali mrudieni Mungu, mtumikieni Mungu vijana wenzangu. Hakika ushirikina na imani potovu katika maisha yetu ni vitu vibaya sana. Mimi ushirikina umenifanya hivi, mganga akanipa masharti haya. Leo nakufa bila kutarajia siku zangu, sijui hatima yangu ni nini. Nimepata ugonjwa hili. Ndugu zangu, tuache ushirikina. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Nilikuwa kijana mwema, lakini marafiki wabaya walionishauri nenda kwa waganga, hakika wameniponza. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.